Tumetoka kazini tumekuja uwanjani, kwa sijatokea maskani. Ningetokea maskani ningekula uzi kama kawaida yangu.
Steka Mijasho, Prince Mpumelelo Dube walimbeza, leo kaweka tatu atiki.
Unajua Prince Dube ni aina ya Dube, ni aina ya forward ambaye kila timu ukiwa naye unajivunia, kwa sababu kufunga ilikuwa ni swala la muda tu. Prince Dube ndiye top scorer wa MVP. Mechi moja goli tatu, anahitaji mechi nyingine kukaa pale juu. Kiukweli mwenye namba ya Apostle nani yule anaitwa Mtalemwa, eh? Yule jamaa bana, nipeni namba yake na mimi umaskini nimeuchoka.
Wapo watu waliosema Ateba mmoja sawasawa na Dube 10.
Ndugu yangu Prince Dube alikuwa amerogwa. Dube alikuwa amerogwa.
Dube
Yaani Dube yule sio kukosa magoli kiasi kile. Dube alikuwa amerogwa na ule uchawi mchungaji alikuwa anaujua akautoa. Dube huyo hapa. Game moja chuma tatu toka alivyotoka kwa mchungaji, akilenga golini imo, akilenga golini. Yaani alipakwa mafuta ya upako. Dube huyu ndo top scorer wa hii ligi.
Sio Ateba naye, mbona jana kawaweka
Ateba naye kuna picha zilionekana Mchome.
Hapana, hapana. Unajua, sikiza kwambie, hapa hamna goli la penalti. Umeelewa? Ni magoli yote ya movement. Hamna goli la penalti. Unajua kuna timu mpira tu unaanza wana goli moja. Ni swala la dakika tu zitimie, refa itekati si Simba.
Wakina nani hao Mchome?
Kwa kila mechi penalti, kila mechi penalti.
sio anafanyiwa madhambi.
Mazambi, kwani hapa Mazambi hamna? Leo KMC hapa Aziz Ki kaangushwa, mbona penalti haikuwepo?
Kwamba Yanga wanaonewa.
Hawaonewi. Yaani sikiliza, haiwezekani Yanga ishinde kwa penalti. Naona hili swala washalikataa. Wanataka wampe huyu Sidi Ramovic kazi ya ziada ya kufanya. Ah, Dube ule pale jamani. Dube!
Steka Mijasho huyo.
Dube! Hatari!
Walikuwa wanamuita Steka Mijasho.
Dube! Ah, Dube! Eh bwana. Ana haki ya kulindwa. Ana haki ya kulindwa. Forward kama huyu ana haki ya kupewa ulinzi.
So yule Ateba
Nani? Ateba akate kilo. Yule ni forward mzuri lakini ana uzito mkubwa. Huwezi kulinganisha Prince Dube anavyocheza na leo Ateba anavyocheza. Ana magoli matatu yote ameyafunga kwenye move. Hakuna penalty, hakuna msaada wa refa, hakuna offside. Zote katupia.
kabla Young Africans kucheza uwanja huu, Ali Shabani kama alitoka na kusema maneno mengi sana kwamba ule uwanja wa KMC kule Azam Complex kwamba kulikuwa kuna vitu wanafanyiwa. Mchome, kuna vitu unaweza ukaamini kwamba Dube kweli kuna vitu ambavyo walikuwa wanafanyiwa?
Huu uwanja ukiangalia views ya nyuma unaona kuna kanisa. Ina maana kuna watu wanafanya ibada nyuma. Ona kosa kanisa hilo. Ina maana kanisa, ina maana uwanja uko katikati ya maombi. Ina maana kila mtu anashinda kwa kiwango chake. Swala la Prince Dube kulogwa, ili swala lilikuwa ni wazi, na niwashukuru sana wanayanga kuhama uwanja kwa sababu wanaileta burudani karibu. Mashabiki zao this time wanafurahi, waendelea kubaki Chamazi kule. Prince Dube alikuwa goli hapa anapiga kule. Nikajiuliza Dube vipi? Huyu ndo Dube nayemjua. Huyu ndo Dube Yanga walomtaka, so yule. Na Dube mechi ya Dodoma anapiga tena hat-trick.
Mchome, kipindi Mwalimu Sidi anakuja, mashabiki na watu wa mpira walitoka wazi na kusema afai kuwa mwalimu wa Young Africans. Wengine wakafika mbali kusema huyu bwana hana mbinu. Leo hii umekiona hicho alichokuwa anakisema kwamba Mwalimu Sidi mbinu hana.
Unajua shida ya mashabiki wa Tanzania, wengi wanagombania kamera. Sio nadhani watu wana trend kirahisi rahisi, wengi wanagombania kamera. Wanaozungumza hayo mambo hawajui. Huyu Sidi Ramovic ni aina ya kocha amekuja kuitafuta profile kwenye timu kubwa. Ilikuwa ni swala la muda tu, kwa sababu huwezi kumfundisha Aziz Ki ukifika golini piga pale, labda Dube funga hivi. Ilikuwa ni swala la muda. Sidi Ramovic mpira wake ni wa kasi. Unaangalia timu inavyo flow. Mpira yote anafungwa magoli kwenye move. Yaani beki unawaza mkabe Pacome, Prince Dube amefungua, Aziz Ki kwenye position. Mabeki wa Mashujaa walikuwa wanachanganyikiwa, umeelewa? Timu ikiwa haina mpira unamwona ya Ukwasi yuko mbele, Pacome yuko chini. Hii ni mifumo ambayo huwezi kuielewa kama una D mbili.
Mchome, uwanja huu wanaotumia Young Africans leo wanautumia pia wekundu wa Msimbazi Simba mara kadhaa. Hata Ali Jamo alisema kwamba tukianza pale kuna watu watakimbia. Kwa hiyo Young Africans ambao wamecheza leo, kweli unaona kuna dalili ya watani nao kukimbia kwa hii mpira ambao umecheza leo?
Sasa tutakimbilia wapi? Tutakimbilia wapi? Kwa sababu kiwanja ambacho tunakitegemea ni hiki. Azam Complex kule wana masharti mengi. Kama walivyolalamika mwanzoni, Prince Dube akitaka kufunga, mara anapunguza mataa mwanga, mara nini. Hizi kadhia zishatukutaga sisi before pale Azam Complex tukahama uwanja. Hata tukiama hapo tunahamia Bunju. Vilabu havina viwanja, kiwanja tunategemea ni kichwa banana hapa hapa. Hichi kiwanja majini hayafanyi kazi. Waganga hawafanyi kazi. Ina maana hapa ni mbinu za kocha.
Mwalimu anayejipanga vizuri ndio unapata matokeo. Unaona muona Sidi Ramovic anapokuwa uwanjani anavaa koti anasikia joto mara anavua, afu kocha Bisho yule.
Licha ya hayo, Mchome, kikosi cha Young Africans kimeonekana kikiruhusu mabao mengi sana. Leo wameruhusu bao mbili dhidi ya Mashujaa. Pengine beki zao zimetota kama inavyosema.
So shida ya beki unaona kabisa golikipa ni golikipa namba 2 kwa golini. Anaitwa nani yule?
Comment.
Khomeini yule pale, afu jua lilikuwa linampiga usoni. Umeelewa, amepigiwa mpira anaangalia mpira akaona jua. Watu wa Kigoma nao washirikina walilihamisha jua, unajua upande. Jua lilikuwa linaelekea kule. Umeelewa? Hatari watu wa Kigoma.
Kabila yako
Kwa hiyo Khomeini kafungwa goli 2. Ni mchezo Mashujaa sisi Simba tulishindwa kuwafunga hadi refa akaingilia kati. Mliona ile mechi? Refa aliingilia kati kuamua ule mchezo. Kwa hiyo hichi hapa kilichoamua leo ni quality tu ya Yanga. Mashujaa ni timu ngumu kuifunga, kupata nafasi ya goli 3 kwa Mashujaa, wajivunie timu wanayo. Timu wanayo.
Ushindi wa leo bado mbio za ubingwa zinakuwa chachu sana. Kama kweli Simba atashinda mechi zake zote, atamaliza mwaka na kuongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Mchome, mbio za ubingwa kwa kweli unazionaje mpaka hivi sasa?
Akumaliza timu zote kwa kushinda ni swala ambalo haliwezekani, kwa sababu dabi ya Kariakoo bado ipo. Bado tuna mechi ya Yanga, na kama unavyoona Yanga wanamaliza mechi wanapasha. Unaona wale jamaa wako serious, wanaomaliza kucheza mpira alafu wanaendelea na mazoezi, na maana hawajaridhika. Kwa hiyo ni aina ya timu unaona kabisa inajiandaa kupigania ubingwa wa NBC, na kiukweli dabi ikirudiwa tena wanachukua alama 3 wanakaa kileleni. Mimi ngoja nitumie hii fursa kuongea na mashabiki wa Simba, wasije wakaamini kwamba tayari timu imerudi.
Young Africans.
Unajua kuna timu ambazo zinacheza kwa pressure. Kama mliangalia mpira wa jana, wachezaji wanacheza kwa pressure kwa sababu mikataba hawaielewi na dirisha lishafunguliwa. Kwa hiyo kuna wachezaji wanajituma, unaona kama wanacheza vizuri, kumbe mikataba.
Wapi huko Mchome? Wapi huko?
Simba wanapigania mkataba, wewe ngoja mikataba ishe.
Miongoni mwa wachezaji aina gani ambao unaona wanacheza kwa pressure?
Ateba acheza kwa pressure, Jean Charles Ahoua, ukimwangalia Valentino Nouma jana kawaka. Hadi unajiuliza huyu ndo yeye, mikataba, kwa sababu wanagundua dirisha tayari lishafunguliwa. Tusipokuwa makini tunaweza tukabeza kwamba timu tunayo, alafu mwisho wa siku ubingwa tunausikilizia tena rudi shirikisho. Kwa hiyo mimi nachotumia vipaza hivi kuwaasa viongozi wangu, Mutale wapige chini. Wakishindwa wampeleke kwa mchungaji. Maana mchungaji yuko serious yule. Mukwala wapige chini, wakishindwa kwa mchungaji. Ateba alipeleka hadi nguo za ndani. Mimi nakwambia mchungaji akuonyesha.
Mchome. Hii kodi hiyo wamepata wapi Mchome hii?
Ateba walionyesha tu pale juu viatu, lakini kwa chini palikuwa kuna nguo hadi za ndani.
Na walionyesha viatu na jezi.
Ateba pale ukimgusa unaungua.
Mchome, ligi yetu inakosa wale mawinga motomoto, Elia Mpanzu, Kibi Sawala. Mambo yanaelekea kuwa vizuri. Pengine akija sasa Simba Sports Club upande ule wa Kibi Sawala ambao wanacheza wakina Joshua Mutale, shida itakuwepo.
Elia Mpanzu ni panga lisilotumika. Olo ni olo ni panga butu.
Kwa nini Mchome?
Elia Mpanzu tumemtoa benchi, ana miaka 3 hajacheza. Sio mchezaji mbaya, ana profaili kubwa, lakini alikuwa benchi. Shida ya Elia Mpanzu alikuwa benchi miaka 3, anahitaji msasa. Kipindi tunampiga msasa, ligi inaendelea, na kama unavyojua wana Simba sio wavumilivu, kitu kidogo anang'oa viti. Elia Mpanzu aje serious, aketa masiala watu watang'oa magoli wampige nayo.
Watu wanajiuliza mpaka hivi sasa, huenda walitegemea kumuona katika mechi ya jana dhidi ya Ken Gold. Watu wanajiuliza viongozi kwa nini mpaka hivi sasa hawajakamilisha vibali vyake.
Hajaingia shida vibali, hajaingia kwenye mfumo wa kocha, watu hawasemi. Vibali mchezaji ana, nisikilize, dirisha la usajili limefunguliwa lini?
Kwamba watu wamtaki.
Tarehe 15. Jana tarehe 18, mchezaji ana miezi 3 yuko pale. Kama ingekuwa shida ni vibali, muda wote wanafanya nini? Mfumo.